Na leo hii tumekuja kujumuika na nyie watoto kushare kizuri ambacho tulichokuwa nacho, kushare furaha na nyie, kuwaonyesha kwamba tunawapenda, tunawajali, tunawathamini mkiwa mpo katika pati yetu.
Kuja hapa kuwatembelea ndugu zetu, watoto wetu, vijana wetu, dada zetu. Tunashukuru kwanza kwa ukarimu ambao umetuonyesha tangu tufike hapa. Niwapongeze kwa hilo. Pigeni makofi. Kuelekea tuko kwenye kipindi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sisi kama Itel tumejitolea kuja kushirikiana na nyinyi katika kipindi hichi kwa kutolea baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kusaidia katika kipindi hiki kumalizia siku za mfungo na kuelekea kwenye sikukuu ya Idi. Kama Itel tuna vitu tumeleta hapo, unga, sukari na baadhi ya chocolate na mafuta pia kwa ajili ya kuweza kuvitumia katika kipindi hiki cha mfungo na kipindi cha sikukuu ya Idi, na vingine vikibaki hata siku zinazoendelea za mbeleni kuweza kuvitumia. Kwa hiyo tunaomba mjisikie huru, mjisikie furaha kabisa. Itel inawapenda, Itel ipo kwa ajili ya kuonyesha upendo, kuonyesha faraja kwa Watanzania wote. Karibuni sana.
Itel. Itel. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi kama hii kama balozi wa Itel. Sisi pamoja na viongozi wangu wa Itel tumeona ni vyema tukaja kushiriki na nyie siku ya leo. Kama tunavyojua tunaenda kuimalizia Ramadhani, tumeona tuje tujumuike kwa pamoja, tupeane mikono ya baraka, tutakiane heri, au sio? Ili tukiachana basi tuachane kwa amani. Sisi tunawapenda sana, ndio maana tuko hapa. Itel, karibuni.
Nitoe shukrani nyingi za dhati kwa kampuni ya Itel kwa msaada wao.
Labda mahitaji ya kituo.
Kituo kina mahitaji mbalimbali. Kuna mahitaji ya chakula, kwa sababu tunapata chakula lakini kinatumika. Kwa maana hiyo kinakuwa kinapungua. Kwa hivyo hitajio la chakula bado lipo, lakini pia kuna mahitaji mengine mbalimbali. Kama nilivyosema, tuna vijana ambao wako shule wanasoma, wana mahitaji ya vifaa vya elimu kama madaftari, mabegi ya kuwekea vitabu, lakini sare za shule. Halikadhalika kwa wale ambao wanasoma mbali zaidi, wanahitaji kuwezeshwa kuweza kufika huko shuleni.
Kitu hicho kwa hewa. Lakini watu wamegoma kushuka, wanataka kushuka sehemu moja tu, ndani ya Mbagala Dar Live, ndani ya Idi Mosi. Mzigo unaanzia saa 4 asubuhi. Kutakuwa na michezo mbalimbali ya watoto, kuogelea, sarakasi, na huku wakipata burudani kabambe kutoka kwake Bambo, Makirikiri TZ na Wakali Dancers kwa mtonyo wa shilingi 3,000 tu. Unaambiwa hivi, tunaliamsha dude, na kama unansikiza
Baki na mimi.
kutoka kwake Mr. Blue Babylon Busy atakuwepo kwa stage, huku Snu Sexy aka Snura Majanga atakiwasha kutoka Moro Stamina, huku tukionja ladha ya pwani kidogo kutoka kwa Zanzibar Star Modern Taarab, na upande huu anasema
Ukija kama upepo utapepea, ukijifanya
Darasa Mzee atakuwepo kukinukisha na atakayeliamsha dude
Viva Roma, viva.
Roma Mkatoliki ni kwa mtonyo shilingi 7,000 tu, ni kuanzia saa 2 usiku mpaka usepe wewe. Unaambiwa Idi Mosi nishushe Dar Live Mbagala.